Na kwingineko, hali ya wasiwasi imeshuhudiwa mjini Kakamega baada ya makundi ya vijana kuandaa maandamano yaliyopelekea biashara mjini humo kutoendelea. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Hii ni baada ya waandamanaji hao kuanza kukabiliana na polisi, barabara za kuingia mjini Kakamega zikifungwa na waandamanaji hao. Ilibidi polisi kutumia vitoa machozi kutawanya waandamanaji hao huku wengine wakijeruhiwa na risasi.
Sisi leo tumegoma sababu ya watu wenye umeua. Sisi kama Wakenya, wakati tuna demonstrate, tunataka utusikize. Sio uende unapiga watoto wetu risasi. Tumesika watoto wetu leo, lazima ufufue watoto wetu. We are tired na tumechoka na wewe. We don't want you as a president. We are tired.
Hao vijana unaua, hao ni watoto wetu bana. These people, the parents out here are crying for their kids because you are killing us bwana.
Imelazimu biashara kusitishwa kwa hofu ya waandamanaji hao kupora bidhaa, kwani kundi hili liligeuka kupora watu kwa kisingizio cha maandamano.
Ni nini? Tumepanga, tutafanya. Hiyo ni nini? Ambia bwana Ruto bwana, tumetenga milioni 10 ya uongo. Hiyo ni nini? Bwana jamaa kama ameshindwa aende nyumbani. Hatumhitaji saa hii. Kazi yake ni kutuua tu peke yake. Nini anajua nyumbani? Vijana wewe! Ruto must go! Ruto must go!
Hatuna kazi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ameua vijana wetu wengi. Sasa tulia kidogo, hakuna venye tuta reject. Sisi kitu tunataka president, wewe uende tu nyumbani, kazi imekushinda. Watu umeua. Alafu hiyo kitu ya finance bill usitudanganye ati umetoa hiyo kitu, unaenda kupitisha hiyo kitu.
Hadi tukienda hewani, maduka yalikuwa yamefungwa huku mji wa Kakamega ukisalia na watu wachache, kwani magari ya polisi yamekuwa yakizunguka kila mahali na kuwafurusha waandamanaji hao ambao kila mmoja alikuwa akikimbilia usalama wake akihofia kukamatwa au kupigwa risasi na polisi waliojaa kuwakabili.
Unaongeanga kwa media alafu unatuma vijana wanawateka nyara, unawapoteza. Hiyo kitu kama Gen Z vijana hatutataka hiyo kitu. Sisi tunapigania haki yetu. Utuone tu venye unatuona hivi. Sasa wao watu wenye umeua kutoka maandamano ilikuwa ya Raila na hii yetu ya Gen Z. Umepea maskari ruhusa. Ruto, enda tu nyumbani, kazi imekushinda.
Alisema alipigiwa kura na vijana. Mbona sisi vijana tunauawa? Vijana hatuna kazi, wazee wako na kazi, waritae waende nyumbani. Mr. President, maadvisor atoe kwa mwili.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.